Wa kiasi gani. Leo umeona sawa the way na Mungu walivyokamatwa, sawa pembeni walivyokamatwa katikati, kila idara wamefanya nini, wamekamatwa. Lakini kikubwa awali ya yote sisi tunasema tu tumepata pointi tatu, tunajiandaa na mechi ijayo. Mechi ilikuwa na tahadhari kubwa, tumeshukuru tumecheza, tumetoka na hero kadi moja, lakini vinginevyo tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu na magoli matatu.
Anse Oura leo pia ameingia kambani.
Yule mwamba kawaida yake, yani kama marefa watakuwa wanachezesha mpira wa fair. Anicet Oura, Libasse Gueye ni watu wa kufunga kila mechi. Sasa hivi tayari ana goli takriban 4 au 5 ukichanganya na klabu bingwa, umeelewa bwana.
Of course, tatu.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufanya nini, wa kuassist. Leo kikubwa kilichonifurahisha mimi nimemwona Mpanzu tayari anazidi kurudi, ashafika asilimia 70 na sasa hivi. Kwa hiyo Mpanzu anarudi katika nini, katika ule umpanzu wake. Sasa hawa wanaokuja wajiandae na wajitahadhari, wawe na tahadhari kubwa na sana na Simba na watakuja kuonyeshwa.
Kwa namna ambavyo Simba imecheza hii leo, penalti kwanza ile ni halali.
Penalti sio halali kwa sababu ile mikono ilikuwa nyuma hiyo. Sawa, mikono ilikuwa nyuma kama sheria inavyosema. Sawa, kwa hiyo ile haikuwa nini? Haikuwa nani ball hand. Ilikuwa haikuwa end ball, ilikuwa ni ball hand. Kwa hiyo referee kaamua kufunika, lakini Simba sio watu wa kulalamika lalamika. Sisi tumeshukuru Mungu na hatimaye wametuharibia clean sheet yetu, lakini haikuwa penalti halali sachi.
Baada ya Allan Okello kufunga mchezo dhidi ya Mbeya City, mjadala ukaja kwamba Allan Okello ni bora kuliko Libasse Gueye.
Na sasa hata wewe kwa macho tu rafiki yangu unaweza ukamlinganisha kweli Libasse Gueye na Allan Okello?
Mjadala ulikuja hivyo. Kwako
Yaani ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi.
kumlinganisha
Libasse Gueye, Haura, hawa wachezaji katika mawinga hapa Tanzania. Yaani huyu Libasse Gueye unaweza ukamfananisha na mchezaji mmoja tu wa Simba na mmoja tu wa Yanga. Unaweza ukamfananisha na Lunyamila aliyepita miaka ya nyuma huko.
Lakini sio hivi sasa.
Umeelewa? Au nani? Jose Luis Miquissone. Ndio unaweza ukamfananisha na nani? Unaweza ukamfananisha na Libasse Gueye. Lakini kwa hawa mawinga wa ndani, wewe bwana wewe nitake lazi bwana. Yaani huyu Allan Okello, unajua ngoja nikwambie, Allan Okello sio mchezaji mbaya, lakini huwezi ukamfananisha na Libasse Gueye.
Kwa hiyo hao ambao wanamfananisha
Libasse Gueye ni mchezaji ambaye spidi yake ni kubwa, si umeelewa? Ana spidi kubwa, ana uwezo wa kukevu, ana nguvu, yani ana kila kitu, ni mbishi, anawafuata mabeki. Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Hivi magoli aliyofunga Libasse Gueye, ushawahi kuliona kwa nani, kwa Allan Okello? Tangu aje Yanga ashawahi kufunga hayo magoli?
Hapana.
Mpaka tangu Uganda mimi namfuatilia Allan Okello, hajawahi kufunga magoli kama yale. Allan Okello magoli atakayofunga ya kawaida, kaingia kwenye 10 kwenye ngapi ndo anaweza akafanya nini? Akafunga, lakini sio kevu. Yaani kwa mfano kama lile goli la mechi iliyokwisha juzi, acha ya leo. Kaondoka na mabeki wanne mpaka anaingia nao ndani ya box, wanamkwatua, lakini kaingia mpaka anafunga. Yaani Libasse Gueye ananikumbusha Luis Miquissone mechi ya dabi ya 4-1 kama unakumbuka. Alinichukulia kijiji cha Yanga 8, Kizinga nakumbuka. Walichukuliwa 8 katikati ya uwanja na Jose Luis Miquissone. Yaani ndio maana mimi nakwambia hata katika status yangu, angalia kwenye status nimemtupia leo. Umeelewa? Huyu mwamba yani nimeandika kabisa kwamba nimetupia sawa ile Jose Luis Miquissone alivyo anakusanya kijiji cha nini? Kakusanya si mtendaji, mwenyekiti wa kata, si nani. Umeelewa bwana? Mpaka anakuja kuingia kwenye 18 anampa Chama, Chama anakuja anaipitisha tena, anaiomba anapita. Ameenda yani amechezwa alafu katikati ya mabeki wawili, lakini refa akafanya akapeta akaweka kona. Si umeelewa? Alafu chini yake nikaandika kwamba huyu ndo Jose, huyu hapa ndo nini Libasse Gueye ambaye amefanya nini, amezaliwa tena upya, ambaye amerudi sasa hivi. Kwa hiyo Libasse Gueye huwezi kumfananisha na mchezaji yote. Yule ana DNA za mpira, kwanza ametoka Senegali. Sasa wewe Senegali unafikiri ni timu ya ni nchi ya kawaida kawaida?
JB, tukiachana na hilo, Yanga wamvamia mchambuzi Wilson Oruma. Ahmed Ally ameingilia kati. Natumai hili sakata umeliona, tulizungumze kidogo.
Mimi nadhani unajua, yani Ally Kamwe anajisahau. Ally Kamwe mwenyewe jana tu, jana nadhani au leo ameziongelea mechi za robo finali, akasema robo finali ya JKT na wao Meja Isamuhyo, anasema hii ndio mechi halali. Alafu akasema Coast sijui na Singida, anasema halali. Sijui tena sijui nani na nani sijui anasema halali, lakini ya Simba anasema ile mechi yani kama ile mechi kwamba TRA watawauzia Simba nini mechi. Amezungumza tu. Umeelewa bwana? Na akaulizwa kuhusu Chobwedo akasema Chobwedo kwa sababu huyu tayari ameshakuwa wa kwao. Ina maana tafsiri yake kwamba Chobwedo kama amefanya nini? Amenunuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anafanya.
Kwamba
Si umeelewa? Hata yeye anafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba basi wangemshtaki yule nani? Nani chuma cha Mjerumani?
Ambokile.
Ambokile si angeshtakiwa? Au Simba wangemshtaki hata Salamba. Lakini watu wa Simba watu wa mpira, sisi tunapotezea. Wewe tafuta hoja, jitetee.
Kwa sababu ukiangalia haya magoli 6 kiuhalisia watu hawakabi. Mechi na Pamba ile sio sisi wala sio yule nani Wilson Oruma. Aliongea mwenyewe Baraza. Baraza aliongea, hakuwaelewa wachezaji wake. Hawakuongea hivyo.
Alisema.
Sasa alisema kwamba siwaelewi wachezaji wangu. Kwa hiyo watu wanaangalia aina ya magoli. Wewe hivi goli kama mfano magoli aliyofunga Aura, goli aliyofunga Libe Segwe, goli aliyofunga Chama lile juzi. Hivi haya magoli utakuwa na shaka nayo useme kwamba timu imenunuliwa? Mabeki wanne mtu anaondoka nao anaenda anafunga. Mtu ana kevu, Chama katikati ya mabeki. Anaenda anafanya nini? Ana kevu. Sasa yale magoli utakuwa na mashaka nayo. Lakini kuna magoli unaona kabisa ni beki anatanuka huku, beki anatanuka huku, mtu anakuja kati anagusa, anarudi.
Wewe unaamini kwamba ni kweli Wilson Oruma ana hoja kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Yaani kwa mpira wa Tanzania huwezi ukazuia hivyo vitu. Kwa sasa mpira wetu ulipofikia, wanachotakiwa hivi vilabu vijirekebishe. Lakini sio swala la kushtaki shtaki watu mara kuwapeleka peleka watu polisi mara sijui nini.
Sababu Yanga wamekiri
Umeelewa bwana?
watafanya jambo kwenye
Watakuwa sio watu wa mpira. Sasa yeye akitaka kufanya hivyo na yeye asifanye, kwa sababu yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo achukue tahadhari. Atamshtaki leo Oruma, lakini watu naye atakuja atajisahau, watu watapita naye. Yaani ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo itakuwa alikiswaswa hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kama kumuasa wamuase, wampige biti, lakini sio kwamba umpeleke mahakamani mchambuzi basi watu watashindwa kuizungumza kwa sababu alichozungumza, umeelewa bwana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Umeelewa? Sawa, ingawa sio vya kimpira. Yeye kakwambia kwamba hii mechi haichambuliki. Kwa nini haichambuliki? The way mechi ilivyokuwa inachezwa, mechi inachezwa upande mmoja. Sasa wewe hapo unamlaumu nini? Kwa hiyo wao watajuana wenyewe na mambo yao, sisi hatuyajui, kwa sababu wao wachambuzi hawa sometime wanawatumia, wanafanya wanapitisha mambo yao, sometime wao wachambuzi wanawachenjia kibao, wao watajua na wao. Mimi nazungumzia Simba yangu.
Gibi, msimu uliomalizika Mecky Maxime katika uwanja huo huo wa KMC akiwa katika timu ya Dodoma Jiji aliruhusu goli 6 dhidi ya Simba. Msimu huu tena ameruhusu goli 6 akiwa na Mbeya City. Wakati anaruhusu goli 6 msimu uliomalizika hakukuwa na haya maneno ya kwamba ameuza mechi, wameuza hivi. Kwa nini msimu huu amefungwa goli 6 akiwa na Mbeya City? Maneno yamekuwa mengi, na wewe umekaliliwa hapa ukisema kwamba magoli safi dhidi ya Namungo sio kama wao. Magoli safi sio kama ya kununua. Kwa nini kunakuwa na maneno haya? Kuna magoli ya kununua pale?
Unajua, ngoja nikwambie, umesikia? Ngoja nikwambie, mimi sijasema kwamba wale magoli yamenunuliwa, kutokana na aina ya magoli yalivyofungwa yameleta mashaka kwa watu, si umeelewa?
Yameleta mashaka.
Kwanza picha linaanza tu, Mbeya City wachezaji wao 7 wa kikosi cha kwanza wamewekwa pembeni.
Ulimsikia mwalimu alivyokuwa anazungumza?
Hivi Kevin Kijili anaweza akakaa benchi Mbeya City?
Hassan Dilunga,
Hassan Dilunga kae nje Mbeya City?
Yakubu Soni.
Yakuba Soni
Yakubu Sonea kae nje Mbeya City? Kwa hiyo ile viashiria hata yeye Maxime kaongea, mnanilaumu mimi nini? Yaani nimefungwa 6 mnanilaumu wakati wachezaji 7 mmewaweka pembeni. Wamewafungia, sio wamewafanya nini, wamewasimamisha. Umeelewa?
anasema uongozi ndio umewasimamisha.
Alafu tuje Dodoma Jiji na Simba inajulikana ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo siku zote inajulikana. Dodoma Jiji watu wa kukaza. Wamezidiwa aina ya magoli waliofungwa, ndio tunachoangalia sisi.
Lakini Mbeya City walikaza sana kwenye mchezo wa awali.
Mechi ya kwanza walikaza, kwa nini mechi ya pili wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza wawekwe nje? Kuna shida gani?
Kocha amezungumza.
Yaani ni sawa sawa mechi ya Singida na Yanga. Alidi Aucho golikipa na yule mwanani wote wamefungiwa miezi mitatu.
Jibi.
Mechi ya Simba imefika miezi mitatu haijafika wamefunguliwa. Sasa wewe hapo unachukuliaje?
Sawa, Jibi, mwalimu amekaliliwa akisema kwamba wachezaji walikuwa na utovu wa nidhamu, alipewa oda kutoka kwenye management ya juu kwamba hawa wachezaji kwa sababu wamekuwa hawana nidhamu, basi nenda na wale ambao wana nidhamu. Akisema kwenye mchezo dhidi ya KMC aliwatumia wao, na mchezo dhidi ya Singida ambao waliruhusu goli, walifungwa goli nyingi, nao aliwatumia wao. Kwa nini ni mchezo dhidi ya Yanga?
Oh, hivi wewe mtoto mfano wewe si una familia?
Yep.
Mtoto wako amelifanya kosa. Unaweza ukamwacha alale nje saa 8 usiku na wakati unajua kuna hatari? Huwezi kumwacha, lazima umruhusu aingie ndani kwanza. Ile mechi ni ngumu. Unafungiaje wachezaji? Utovu wa nidhamu upi? Wamechinja? Ah, wewe tuache bwana. Tuache usije ukasababisha na mimi nikajumuishwa katika hiyo kesi.